Mark, Mark, Mark. Now ndio umefanya ile kazi umesomea. Umefanya ile kazi sasa umesomea. That's what we call investigation. And that's what we call Dci. And that's what we call CID. Umefanya kazi ganga, umefanya kazi sha, umefanya kazi ra. Hiyo kazi umefanya, hiyo umefanya kazi nzuri zaidi. Yaani umeamua hadi unamuhug ng'ombe anadhani mambo iko sawa. Omera utarambwa we mama, wewe ukwisha. Mark hajai angusha. Mark hajai angusha mtu. Mark, kazi umefanya, umefanya kazi safi. And I need more training from you. You need to train me more. Maanake hiyo kitu umefanya, umefanya ile kitu inastahili ifanywe. Sasa huyu pia amekaa hapa, nadhani amekaa na mtu wa biashara kama yeye. Mama, wewe umeenda. Wewe umeenda ndani. Wewe umeenda ndani mama. Unajua hiyo video nimeona, sijui wanaongelelea nini. Mimi nimewatch tu venye Mark anafanya hiyo, anaongea, anaongeleza huyo mama, anaenda hivi. Huyu mama ameingia box 100%. That's what we call CID. Mark, ukiendelea hivyo utasaidia wengi. Let me tell you. Utasaidia wengi. Pale umesaidia yule msichana, yule mtoto umesaidia pale akiwekwa kwa gunia. Tena ukasaidia mama Shiro. Mtoto yake aliuliwa, mkaenda hadi mkamtoa pale. Tena mkasave watoto wengi kwa ile safari yenu ya Macharia. Ukasaidia Fred, ukaokoa Fred. Tena nashukuru Senior Dave kwa kujitolea kusaidia Fred, kwa kusaidia Mark wakati alishikwa. Nyinyi kazi yenu mnafanya kazi safi. Even though nyinyi mfanyi kazi kama Gangulo, lakini mnafanya kazi safi. Kazi yenu mnafanya kisheria, lakini ukipata ingine pia ni mbaya sana, usifanye kisheria, uwa mtu. Yeah. Lakini kitu usidhubutu kufanya, hii mambo ya Tom, achana nayo kabisa. Usidhubutu kuenda. Nitakupigia simu sasa, niko na namba yako. I will call you. Usidhubutu kutafuta Tom. Hao watu wamekupangia mabaya sana. They will kidnap you people. Wamekupangia mabaya. Usijaribu kufuatilia hiyo kesi ya Tom. Achana hizi mambo za cases za Tom, achana na fuata zingine. Hata hii ya ex KDF itaelekea mahali pabaya. Be very careful with this man called Ngaki, Nganji. Ganji, sijui anaitwa nani? Huyu ex KDF huyu. Be very careful with him. But what usidhubutu kufanya, usijaribu kufuatilia case ya Tom. Tom hajakidnapiwa. Let me tell you the reality. That is a very, very dangerous setup. Nakwambia tena nakurudia. Dave pia nilimwambia jana, kama aliona hiyo video sawa, kama hajaona sawa, maana yake nampigia simu ashiki. Lakini wewe you are a Luo like me. Get me right. Nataka unielewe. Usijaribu kufuatilia hiyo case ya Tom. Remember what Tom tried, kitu alijaribu kukufanyia hapo. Ametuma watu wengi sana kuja kumaliza, lakini ilimshinda. Na wewe ungekufa kwa sababu ya Senior Dave. Usijaribu, usijaribu. I'm repeating, my friend, don't dare, don't dare or don't try following up the case, Tom's case. Remember ile siku mlienda hadi kwa yule kwa mother in law yake.
Mlikuwa naenda kufuatilia yeye case ya mtoto yake. Kumbe wanafanya hivi, kumbe wameficha huyu mtoto. Huyu mtoto amejificha mahali, ajifanya amepotea. This very wrong. Alafu huyu mama bado anakuja anasema nataka bwanangu. Bwanangu ya usuzi. Hiyo Mark, achana na hiyo case. You are my brother, kazi unafanya kazi nzuri, Mungu azidi kukubariki na kuongeze cheo zaidi. Lakini hii mambo ya Tom inanibo na sitaki, sio jina TOM, I don't want to hear anywhere. Otherwise fanya kazi yako venye unafanya, lakini mambo ya cases za Tom, cancel them all. Let's meet to the next episode. Subscribe, like and share. Wow.